Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia tu Mungu ni asante kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa familia zetu, kwa msamaha, na kwamba Mungu anaendelea kutenda mambo makubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 5 mstari wa 21 hadi 34. Yesu alivukia tena upande wa pili wa ziwa kwa mashua. Umati mkubwa wa watu ukakusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa. Hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sunagogi aitwaye Yairo. Alipomwona Yesu, akajitupa mbele ya miguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaondoka pamoja naye. Watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka. Basi akaugeukia ule umati wa watu, akauliza, nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi watu wanavyokusonga, mbona wauliza nani aliyekugusa? Lakini Yesu akaendelea kutazama amuone huyo aliyefanya hivyo. Hapo huyo mwanamke akifahamu yaliyompata, akajitokeza akitetemeka kwa hofu, akajitupa chini mbele ya Yesu na kusema ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nani aliyeguza mavazi yangu? Nani aliyeguza mavazi yangu? Tumsifu Yesu Kristo. Katikati ya msongamano huu wa watu kuna mguzo ambao ni tofauti. Ndio maana Kristo anauliza, ni nani aliyeyaguza mavazi yangu? Si kawaida. Jambo ambalo nilisikia kwenye mwili wangu, mguzo ambao nimesikia sio kawaida, ni mguzo wa kipekee. Hata kama ni watu ni wengi, watu wamejiguzaguza kwangu, Yesu anajua kwamba kuna mtu aliyeniguza, lakini aliniguza na imani, aliniguza na nia fulani. Huyo ndio namtaka. Nani aliyeniguza? Nimesikia tofauti katika mwili wangu. Nimesikia kuna kitu imefanyika. Na imefanyika na mtu ambaye ameniguza na mikono ya imani. Kwa sababu watu wengi wamejiguza kwa Kristo, lakini wengi wao walikuwa wanajiguza tu kwa sababu ya msongamano. Kwa sababu ya msongamano. Lakini huyu alijiguza kwake kwa sababu alitaka uponyaji. Jiguza kwa sababu alitaka nini? Uponyaji. Alijua huyu ambaye yuko mbele yangu ni Mungu, nikimfikia atabadilisha hali yangu. Atabadilisha maisha yangu.
Kwenye hili somo la leo tunaambiwa Yesu alivukia tena upande wa pili wa ziwa kwa mashua. Umati mkubwa wa watu ukakusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa. Umati mkubwa. Hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sunagogi aitwaye Yairo. Alipomwona Yesu akajitupa mbele ya miguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaondoka pamoja naye, watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Sasa hapa Yesu ameambiwa kuhusu binti Yairo. Na kwa watu ambao walikuwa wanamfuata na kumsonga, mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Yaani kama umetokwa damu kwa muda wa miaka 12, hata watu wamekuwekea damu lakini ni shida. Bado haujakaa vizuri, bado mwili unakusumbua. Bado mwili unakusumbua. Ugonjwa kutoka na damu. Hii ni roho ya hasara. Hii ni roho ya nini? Ya hasara. This is serious kwa sababu mtu umetokwa damu kwa muda wa miaka 12 hujapata uponyaji. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi, kama vile tu hata wewe ulikuwa unafanya. Umeendea waganga wengi, lakini bado haujapona.
Haujakutana na mganga mkuu ambaye ni Kristo mwenyewe, tabibu mkuu ambaye ni Kristo mwenyewe. Umehangaika, alikuwa amehangaika, hali yake ikuwa vizuri, lakini bado alikuwa anateseka. Na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mali ndio inaisha, afya ndio bado inaendelea kuwa mbaya, hauoni matumaini ya kupona, unaendelea kuumia, unaendelea kuteseka. Lakini jambo la muhimu ni kwamba alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akaguza vazi lake. Alikuwa amesikia Yesu ataweza kila kitu. Alipenya kwenye watu, maana alijisemea, nikiguza tu vazi lake nitapona. Hata hakutaka awekewe mkono, aguze tu vazi lake. Kuna watu wengi walikuwa wanajiguza kwa Yesu, jiguza kwenye mavazi yake, lakini huyu alikuwa anajiguza kwa vazi lake Kristo. Alijiguza kwa vazi lake Kristo na malengo na nia. Alijiguza na nia ya kusema tunaenda kutap healing, tunaenda kukutana na uponyaji. Alikuwa na imani kwamba vazi tu la Kristo nitapona na nitakuwa vizuri. Ni hatua ya imani. Chukua hatua ya imani na uweze kuguza vazi la nani? La Kristo.
Ndio ufikie Kristo huku mbele, lazima upambane. Watu wamejaa, kuna msongamano, unatokwa na damu, watakukataza hata kupita, utasikia aibu. Hata mtu atakwambia unaenda kutupaka madamu zako wewe, toka hapo. Kwa hivyo mimi na wewe wana Padre Pio, bidii ya kuguza vazi la Kristo ili huyu Kristo akatubadilishia maisha yetu. Hakuna mtu mwingine anaenda kukuguzia, ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo weka imani, weka matumaini makubwa, eka bidii, pita katikati ya watu, umfikie Kristo uweze kuguza vazi lake. Imani. Mara alipoguza, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Instant healing. Alisikia ameponywa. Chemchemi ya damu iliyokuwa inamtoka ikakauka. Alichukua hatua ya imani kusema, wacha nikashike vazi la huyu Kristo, nipambane nifike huko mbele, hata watu wakiniangalia macho mbaya, ni mimi ndio naumwa. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka. Mguso wa huyu mama kwa Yesu fanya nguvu imtoke, nguvu ya nini? Ya uponyaji. Basi akageukia ule umati wa watu akauliza, nani aliyeguza mavazi yangu? Nani huyu mwenye imani kwamba anatap uponyaji hata kupitia kwenye nguo zangu? Huyu ni mtu wa imani kabisa. Nataka kumjua.
Watu wengine hawatajua. Kristo ni Mungu. Anajua kila kitu kinachofanyika kwake. Anajua wale watu ambao wanamuomba kwa imani kubwa. Siku ya leo Kristo anasifu huyu mama kwa sababu ya imani yake. Hakung'ang'ana wawekewe mkono. Hakung'ang'ana awekewe mkono. Imani. Mimi na wewe tuwe na imani kwa Kristo. Huyu mama anajitokeza baadaye, ni mimi. Wanafunzi wake hawakuwa wanaelewa, kwa sababu unaona watu ni wengi nini, lakini Kristo anajua kwamba kuna mwenye ameniguza na imani na kupokea nini? Uponyaji. Huyo mwanamke akajitokeza, sema ni mimi. Na Yesu anampongeza, namwambia binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Sasa ona, huyu mama alimguza Yesu kwa imani. Na imani ikafanya sasa programu ikabadilika. Binti ya Yairo, kesi ya binti ya Yairo ilikuwa ya kwanza, lakini Kristo imebidi ashughulikie huyu mama kwanza. Tuombe tuwe watu wa imani ya kuweza kuguza vazi la Yesu na imani, tukijua kwamba tunapofanya hivyo Kristo anaenda kukutana na mahitaji yetu. Kristo anaenda kukutana na familia zetu na yote ambayo tunaomba kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo umetenda na unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, achilie Roho yako Mtakatifu juu yetu, ambaye atachochea imani ndani ya kila mmoja wetu. Imani kwako wewe Kristo, kwamba tuwe na imani kwako, tukutumainie kila wakati. Tukutumainie kila wakati, tukijua kwamba tunapokutumainia mwenyewe unashughulika na mahitaji yetu, unashughulika na familia zetu, unashughulika na ile shida ambayo ilikuwa inatusumbua.
Mungu, tutetee na ututetee kabisa. Usikubali tufungiwe chini, usikubali imani yetu irudi chini. Tutaka imani kubwa ambayo itatufikisha kwako. Tumeteseka, tumeumia kwa muda mrefu. Mungu tukumbuke na tukumbuke kabisa, jinsi ulivyokumbuka huyu mama alikuwa ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, kutana na familia zetu, kutana na kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, na Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga, mubarikiwe.